Kwa hiyo Zari kwa uzuri gani aliokuwa nao? Kwa zile nini? Mtu analala na lipstick, anaamka na lipstick. Na mimi leo nimefanya. Nimetaka kumuonyesha kwamba hakuna mbaya kwenye makeup. Wote wazuri.
Bana, wambea wa Instagram wanakuambia bora unywe chai na kitunguu ili mradi tulile jero ukanunue vocha ili uweze kupata maumbea yote ambayo yako kwenye mitandao. Bana, mimi jirani yako Nicky Tozi na leo nimepata nafasi ya kukutana na katibu au katibu wa umbea wa Instagram. Katibu, mambo vipi?
Good sana.
Umependeza sana siku ya leo.
Mimi si mzuri.
Watanzania walisema kuwa wewe ni mzee kuliko Zari ambaye amekuzidi umri. Povu likakutoka sana, nikaona caption imeenda ndefu sana kwa sababu Watanzania wamekupa ile madongo.
Wewe unanionaje kwanza? Wewe unanionaje?
Mimi
Wewe unanionaje?
labda waulize hao ambao walisema ni mzee.
Eti wajumbe nyewe mnanionaje? Watanipa jibu baadaye, mimi nawajua.
Povu lilikutoka sana baada ya Watanzania kuambia ni mzee au ni
Wala kawaida sana, mimi nishazoea mwenzio. Naona kawaida mno. Kwa hiyo Zari kwa uzuri gani aliokuwa nao? Kwa zile nini? Mtu analala na lipstick, anaamka na lipstick. Na mimi leo nimefanya. Nimetaka kumuonyesha kwamba hakuna mbaya kwenye makeup. Wote wazuri.
Okay, miaka kadhaa nyuma Zari the Boss Lady alimblock Diamond Platnumz sehemu zote, anakutaka hata awasiliane na watoto wake na nini. Hivi karibuni tunaona anajirudisha kwa Diamond, tunaona anacheza nyimbo ya Diamond Karantini. Unadhani Zari anataka kurudiana na Diamond kindakindaki yani?
Sana, yani hata akiambiwa leo yule anakodi ungo anakuja. Anampenda Diamond vibaya mno. Hajiwezi, yule gani kafa kaoza. Kaona tumemwambia wewe unajipendekeza pendekeza, katushia kichambo kwamba tumemtukana mwanae. Seriously? Hivi wewe katika pita pita yako ya mtandao, kuna siku umeona mtu nani ni Lani au Latifa katukanwa? Kuna siku umeona? Povu limemtoka, hataki kuambiwa ukweli. Ila huku mtakuja tu, atakuja, ila akija tutamkimbiza watu amini.
Okay, wewe ni una urafiki na Mama Dangote na hivi
Nani kakwambia?
umeona picha unamposti sana.
Ha, mbona posti wengine usemi?
Mimi nimeona Mama Dangote hadi anachapia.
Sina hata urafiki naye.
Unaona ushosti kabisa.
Ni mama yule, nitakuwaje na ushosti naye? Namheshimu, ni mama.
Na Zari naye.
Zari. Zari ni nani? Who is that by the way? Wewe unanikosea. Wewe unanichokoza tu wewe. Niambie.
Tumeona juzi kati Zari the Boss Lady povu limemtoka sana kwenye kupitia Insta live yake. Unadhani nini kilimpandikisha mpaka kaenda Insta live na kuongea maneno mengi sana ambayo yaliwakera labda Watanzania wengine?
Hata kuambiwa ukweli, sisi tulimwambia ukweli. Ila yeye amekuja na mada tofauti, kageuza mada in short. Sisi tulimwambia kwamba ana jitihada za kujirudisha kwetu. Umeelewa? Na ndio kitu alichokuwa anakifanya. Sisi hatujamtukana wala hatujamtukana mwanae, tumemwambia tu jitihada zake tunaziona zinazaa matunda. Kidogo tu atakuja. Ila sasa ukweli umemuuma kwa sababu Aisha tutishia kaolewa, sijui kafanya hiki, si unakumbuka zile?
Kuolewa na nani?
Na King Bae, sijui King B, sijui King Bae, sijui ndo mnahitaji kwa sababu nyinyi wazungu.
King Bae.
Bei huyo huyo.
Bwana Zari tuliona amemnunulia Mama Diamond dinner set ya chakula kama zawadi, vile vyombo vya chakula. Kwanza ile nani uliviona kwanza vile vyombo ambavyo Zari alimnunulia Mama Dangote?
Sijaviona. Alimpa kumbe. Alimkabidhi wapi?
Katibu, mbona unanikataa?
Mimi sijaviona. Kwa nini niseme uongo? Mimi wajumbe wananiamini. Hey,
Mimi nimeona kwa mawakala wako lakini
sio kwangu. Mimi sijaweka hiyo.
ule
Ila nilichokiona mimi, Latifa akapelekea zawadi na babake, kaionyesha, nimefurahi kama baba analea mtoto wake vizuri, anaangalia familia yake, ni kitu cha kufurahisha kwa kweli. Ila mambo ya kuleta zawadi huku sijaona, nimeona tu jitihada zake za si unajua bongo kutamu.
kuna story nimesikia bwana Zari anaenda sana Dubai, na Dubai haendi kwa ajili ya party na nini, anaenda kujipunguza manyama nyama yale. Umbea umekaaje?
Kawaida unajua umri umeenda. Mimi mwenyewe tu hapa katibu vinyama ninavyo. Hivi nikipata hela tu naenda kupunguza. Yule umri umeenda. Haizi akawa na mwili namna ile yule lazima. We! Maana natafuta hela niunge naye ushoga twende.
Usiniambie.
Wote.
Mnamchamba sana tatizo mama wa watu.
Kwa sababu hajiheshimu.
Umeelewa? Wewe ukiona mtu anaropoka ropoka hapo pembeni ameongea, we kama mtu mzima mwenye hekima zako lazima utumie hekima. Umeelewa? Kufanya kitu sio kuwafuata watu DM kuwatukana matusi makubwa na nini. Unajishushia heshima. Unajua? Yaani mbona mimi nimfuate DM mtu nimtukane mitusi mikubwa mikubwa? Hata kama mtu alikuwa ananiheshimu huku, mwingine akishatoa zile chat akaonyesha bwana katibu anatukana namna hii, inakuwa haileti maana. Ndio maana sisi hatutukani.
Kwa hiyo zile screenshot ambazo zinatembea za Zari kuonyesha kuwa kama amemtukana mtu ni za kweli au ni mtu ameedit?
Zile za kweli. Zile ni za kweli.
So ameedit kabisa zile.
Za kweli, trust me, zile ni screenshot za kweli. Na ndo tabia yake. Hajaanza leo. Ndo tabia yake. Yaani ukimkera, hakutukani pale. Anakufuata demu anakutukana alafu anakublock.
Kwa sababu imeamua kutoa ushahidi wote ambao alikuwa akiwatukana huko ma DM na nini, mnaamua kutoa sasa hivi.
Bado message zake. Mimi nasubiri kwa sababu mwanzo alivyoondoka alijimwamba fai kwamba sirudi, sijui ile familia ngwengwengwe. Nasubiri atue tu niachie message. Nazo nyingi za kwake kipindi analialia anajishaua shaua, alikuwa shoga yangu sana. Nazo aliandika kwa Kizungu, nimetafuta mkalimani kanitafsiria kwa Kiswahili.
Hebu tupe sasa huo Swahili ambao aliongea.
Subiri aje Bongo. Wewe naye mbea sana wewe.
Kama wewe.
Umenizidi.
Mimi ni wakala wako. Okay, kwenye ile Insta Live Zari the Boss Lady kuna neno aliliongea kidesign kama lilikuwa lina utata sana na kila mtu alipokea kwa mapokeo yake. Naomba nilinukuu. Alisema nyie maskini poleni kwa kuzaa vitoto vyenye havina akili wala confidence, na aliwapa pole wazazi ambao wamepeleka watoto wao shule za Kayumba. Kauli kama hii ukiwa kama katibu wa umbea au mzazi naweza akasema wewe ulipokeaje?
Nimepokea vibaya kwa sababu hamna mtu aliyewahi kumtukania mwanae. Lazima nijisikie vibaya mimi kama mzazi, siwezi nikanyanyua simu yangu nikamtukana mtoto wake kwa sababu na mimi ni mzazi. Umenielewa? Ila kitendo alichokifanya yeye ni cha udhalilishaji. Tena bora hata angesema nyewe wa Mbeya wachambaji. Umenielewa? Inge point kwamba ni wachambaji. Kwamba nyewe wa Tanzania mashangazi zake na manti zake Tifa. Umenielewa? Yaani ina maana ameichamba Tanzania yote, kitu ambacho sio sahihi. Anakosea. Anatakiwa atumie busara. Unatukana mtu alafu kesho yake unakuja. Anakuja kufanya nini? Na ameona ni kwa mazwazo. Rais, wabunge, mawaziri, watu wamepitia hizi shule zetu za kawaida za Asante Magufuli, hizi primary, fulani primary school ndo tumezoea, hatujazoea hizo za kake anazosema yeye huko kwao. Labda ndo anaona ni dili. Huko kwetu wala sio dili. Unakuta rais kasoma hiyo hiyo na sasa hivi ni rais. Yeye alosoma private kapata nini? Asingepata mume yule wa kumuoa kumweka ndani akamwachia zile mali, angekuwa na nini labda, au ana cheo gani kikubwa sana cha kusema kwamba alisoma private akapata hiyo nafasi aliyokuwa nayo? Sijaona. Kwa hiyo kuizalilisha shule ya hizi za kwetu za kawaida za primary ni makosa tu. Mimi naona ni upungufu wa akili. Angejiheshimu tu.
Kwa Zari ana upungufu wa akili ndio maana akaongea maneno yale.
Hao ni maneno ya ambaye ni mtu mzima kama yule hapaswi kuongea. Anatakiwa kuongea mtu ambaye kidogo hata hajui maana ya elimu. Lakini mtu kama unajua maana ya elimu huwezi kuongea vitu vya namna ile. Yeah.
Katibu wa umbea, kuna kampeni nasikia inaendelea Instagram kuhusiana na nyewe ambao mmechambwa, mmegewa kichambo na Zari, mnataka kama kuanzisha kampeni fulani kama mmeonewa wenyewe mnasema kwa kauli ambazo Zari aliziongea. Kampeni hii inaitwaje au umeshaisikia?
Mimi sijaisikia, afu mimi naona kawaida. Iko alichokichama kimenipa afya, kimenipa nguvu ya kumwambia ukweli kwamba yeye kama mtu mzima atumie busara katika kuongea. Kuna vitu sio vya kuongea. Kumzalisha mtoto wa mtu sio issue. Umeelewa? Sisi hatumtukani mwanae. Hata siku moja tunadili na Zari kama Zari. Tunamkosoa pale tunapoona ameenda hivi. Na ndo kazi yetu Mbeya. Kazi yetu sio kutukana. Umeelewa? Sio pita kwenye mikono ya sheria. Tunaelewa, tushafundishwa nini maana ya mtandao. Tunajua maana ya mtandao sio wa kutukana ovyo. Abadilike, na angekuwa hapa kwetu kashaenda sentro.
Unadhani kuchamba kwenu ndo kunafanya mzae vitoto vyenye havina akili kama ambavyo Zari alisema?
Wawangu ana akili, anasoma nani? Anasoma Senti Kayumba za kawaida, lakini ni kichwa ukimweka kwenye na hizo za private anaongoza namba 1. Ila wa pili anasoma shule anamlipia ada milioni 30. 32.
Wewe huyo
Nauliza jibu, naogei maziwa huyo. Anaogea strawberry.
katibu.
Kaoge.
Okay, ni Diamond, wasichana ambao wamedate nao, Zari, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, nimetaja wanne hao. Ningekupa nafasi au kama Diamond mwenyewe angekupa nafasi umchagulie wayajenge na nini, ungemchagulia yupi?
Wema
Kwa nini Wema?
ana upendo, alimpenda Diamond akiwa chini kabisa, hana kitu, hana hilo jina alilokuwa nalo sasa hivi. Ila wengine wanampenda kwa sababu wanamuona ana jina, umeelewa? Ni mtu ambaye walielekezana vitu vingi kutoka alipotoka mpaka sasa hivi. Namuona anafaa.
Wema Sepetu.
Yeah.
Kwa nini sio Hamisa? Kwa nini sio Tanasha? Tanasha kwanza unadhani sasa hivi hali yake itakuwaje kwa hiki ambacho kinaendelea, hizi drama za Zari?
Anatamani na yeye ajibu lakini anashindwa. Tunajua.
Mbona kuna mawakala,
Kwa sababu na yeye ana mtoto Mtanzania. Kwa hiyo lazima atamani kujibu ila anashindwa. Anawaza sijui nijibu, sijui niache. Anajikaza huko najua. Tampelekea dawa za maumivu.
usiniambie. Tanasha sasa hivi kwa hoi kwa alipo.
Anajikaza.
Okay, kuna umbea hivi nimeusikia bwana na nimeona umeongelea kwenye Instagram account yako, uliposti mikono pale meusi meusi, nikasema hili hapana, nikikutana na katibu lazima nimuulize. Penzi la Queen Darlin na mke mwenzake, mke mkubwa. Nataka utie neno hapo, kuna nini kinaendelea?
Mimi sijui. Unajua wewe uliona. Mwenyewe nimeona vijembe tu kwenye mtandao. Pwapwa. Katafute Sugu sijui. Penzi la Esita sijui na Delila. Ila jamani ukianza kazi. Mimi mume wangu akiniambia na mke wa pili naondoka. Na talaka juu.
Nani sasa ambaye anamzingua mwenzie kati ya Queen Darlin na huyu mke mwenzie?
Tajuaje mimi anajua Isiaka.
Na wewe unajua bwana, mimi nimeona lile caption nini nikasema katibu acha nimtafute tupige naye ma story. Tuambie toke wazi tu.
Mimi hapa nataka niende kwa Isiaka pale, Sinza kwenye ofisi yake pale. Niende nikadadavue huo ubuyu vizuri ili niulete, wala usipate shida. Tauleta. Ila tu ukianza kazi ndugu yangu.
Kazi iko wapi?
Kazi kweli kweli, wala usijali, nitaumwaga kwenye page usijali.
Okay, kuna story ya Yuda. Story ya Yuda umeongelea juzi kati kwenye Instagram account yako. Nikasema huyu Yuda ambaye anaongelewa ni yupi? Kwa sababu Yuda ambaye namjua mimi ni Esma. Sitaki kuficha jina kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Yuda huyu alifanya nini? Kwa sababu uliongea kwa mafumbo sana, Yuda sijui nguo, mara yuko Arusha, sijui hotelini na nini nini. Story hii ikoje?
Hatujamuongelea Yuda pale, tumeongelea yule dada yetu, sijui mdogo wetu ambaye anapenda kushinda kwenye mahoteli. Umeelewa? Za kunyapia nyapia zinasema anaumwa, yupo hoi bintabani Arusha.
Yupi sasa huyu dada yetu?
Unajua maana ya kodi wewe? Pambana. Changanya.
Mweupe mweupe hivi.
Mimi sijui ana rangi gani. Ila hiyo ni kodi, itajifungua muda si mrefu.
Cheupe hivi, cheupe cheupe fulani hivi, alikuwa na date na Dingo Whozu, au sio? Katibu unaficha nini? Wakati ndo katibu unatupa tabu mawakala wako.
Mimi ndio katibu, ila hiyo ni kodi baba. Subiri ijifungue yenyewe. Itajifungua soon, usijali.
Kuna kodi gani exclusive ambayo unayo unadhani sasa hivi ni muda sahihi wa mawakala wako kuijua?
Kodi nilokuwa nayo ni ya yule msanii wetu wa kulialia yule na Galilaya. Mambo sio mazuri. Galilaya kama wamemkataa fulani hivi, kila kwenye show wamtaki. Kuna show inafanyika Jumapili, walimuingiza wakamkata. Umeelewa? Aliingizwa na watu wengine by the way. Lakini ilipofika Galilaya wakamtoa wamtaki.
Tatizo katibu unaongea kwa mafumbo sana kama Bwana Yesu. Hebu tuweke wazi, mkuwa open. Mimi sija kusoma kabisa.
Sakramenti, ukapokea sakramenti utaelewa.
Kwa Galilaya nani?
Galilaya upajui wewe? Yaani hadi leo upajui Galilaya. Haya, nikikuuliza Omola unamjua?
Omolo ni nani?
Kalunde?
Katibu unaniacha bwana.
Inabidi unifuatilie sana. Ili kuyajua yote.
Okay, jana ilikuwa ni after release party ya Nandy. Nandy kama unavyojua ametoa nyimbo mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi akiwa amemshirikisha Harmonize. Na master wengi sana walikuwepo kwa ajili ya kushow love na nini. Sasa wakati Harmonize amepanda pale kwenye stage, kuna kauli aliongea, alikuwa anaimba kama ile ya kapela na alisema kuwa sio kwamba siwezi kujibizana sio kwamba siwezi kujibizana ila mwanzoni nimeumbwa na subira. Ona madili ambavyo yanakuja sasa hivi. Siimbi siku hizi na mwachia Ibra washindane na Ibra. Ili dongo kama lilikuwa linaenda kwa mtu fulani, lakini sikutaka kujua huyu mtu ni nani, nikasema katibu ataniambia huyu mtu ni nani.
Ile ni namna ya kujimwambafai, si unajua eh? Lazima naye ajimwambafai aonekane na yeye yupo. Unajua ukiona watu wamekaa kimya wa kuongelea ongelea, unatafuta kitu cha kufanya uongelewe. Na sisi tukikuongelea ndo umeenda mjini, si unajua?
Bila sisi hamna Instagram. Kwa hiyo anajimwamba fire, anatafuta kwenda mjini.
Kwa Harmonize anatafuta kwenda mjini.
Ila mimi nilichokiona pale nilichokipenda ni Billnass kulinda mzigo wake. Nimependa sana. Yaani yule ni mwanaume na nusu. Mengine sijaona.
Hivi mara ya kwanza unasikia title ya nyimbo ya Nandy Linazama, ulipokeaje?
Nilijua boti linazama.
Haukujua nani?
Boti. Au ulijua 1200? Mimi nilijua boti.
Okay. Kuna picha uliposti hivi karibuni ya Kituga yule wa King Music akiwa amesimama na mke wa Roma. Ukaandika pale caption, natuma salamu kwa mke kwa Roma. Salamu hii ambayo ulikuwa unatuma ni salamu aina gani?
Kwamba anamsalimia mke wake kawa mzuri, jamani kapendeza mashallah. Unajua Roma anahudumia eh? Roma anahudumia sana, mke wake kawa mzuri mno.
Haukuwa na maana kuwa kama yale ambayo alimtokea rafiki yake Stamina, ukahisi labda Kituga naye atafanya mambo yale yale.
Ah, mimi sina utani na Roma ndugu yangu. Yule kakaangu unajua namheshimu. Yaani nilikuwa namtumia tu salamu kwamba ajitahidi kutunza
Na ajitahidi kulinda
sana.
kwamba mshikaji naye anaweza akapita.
Hawezi. Unajua mke ukiwa unajiheshimu, vitu kama hivyo haviwezi kutokea. Lakini kama hujiheshimu, yani ukiwa ni type za kina wale wakina dada wanaofichwa kwenye mahusiano miaka 10 nyuma, baada ya mimba ndo wanajitokeza. Kwa kweli hata wewe mwanaume uko uliko inabidi ufanye maombi ya kufunga na kuswali sana.
Bwana, kuna picha moja hivi na trend sana kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha kidole, pete ikiwa ipo kwenye kidole afu kidole kimevimba, na watu wengi wamekuwa wakimtagi Lulu kwamba Majizo hamuoi na nini, hadi pete inaanza kuota kutu. Picha ile umeiona?
Nimeiona.
Unazungumziaje ile?
Ndoa majaliwa. La kizengea zengea za shangaa ile pete inavimba namna ile.
Wewe afanyaje sasa Lulu wa watu?
Hajitahidi hata akaloge. Sasa nini kutulia namna hiyo, akiona olewi hata akaloge. Ushauri wangu mimi mdogo wangu, kaloge uolewe. Unaweza kushangaa umekaa kwenye uchumba mwisho uolewi. Njoo nikupeleke kwa mganga mimi. Kuna mganga mmoja yupo anaitwa Amiri kule kijijini kwetu.
Kwa Lulu akienda kwa mganga sasa hivi tu Majizo anasema kesho ndoa.
Hey, anaolewa. Jitahidi hata akaloge jamani, kuishi bila ndoa kazi, unachumbiwa miaka 4. Ah.
Usiniambie.
Mimi sitaki bwana.
Ila Lulu anapenda.
Na anapendwa vile vile.
Kitambo pete ipo kidoleni tu.
Sasa huko sio kupendwa. Pete inakaa kidoleni miaka yote kupendwa gani? Kama anampenda kweli amuoe.
Hivi ni msanii gani aliyewahi kukuchamba ukasema da, leo nimeyaoga?
Ila ya kuniingia sana ni Wolper.
Ilikuwaje kwanza?
Niliandika kodi akaiona akajishtukia akanichamba DM.
Unayo screenshot hapo?
Sijui iko wapi. Nimemblock sasa sijui itaonekana. Ukimblock mtu inaonekana.
Mimi nataka nisome tu nione mchambo huo ulikuwaje, maana kuna mchambo ambao mtu akikuchamba da
Ukimblock mtu alitukana matusi. Alitukana matusi.
ulijisikia vibaya kabisa ukaona isiwe kesi ukampa block.
Sikujisikia vibaya, ila nilimuona tu kwamba ni mtu ambaye ni wa kujishtukia, hajiamini. Unajua ukiwa unajishtukia sana inakupotezea nini? CV zinapungua. Ngoja niende kwenye screenshot nitaipata.
Kwa nadhani kutokujiamini kwake ndio kumepelekea Chidi Design kugaili kumuoa.
Kulikuwa mna cha ndoa pala nini, kiki ya kijinga jinga ambayo haitakiwi kufanywa na mtu kama yule kubwa kama yule, haitakiwi kufanya kiki kama ile.
Nasikia kuna kiki ambazo kama msanii akitaka kufanya kiki inabidi awafuate nyewe washauri, makatibu wa umbea ili muweze kuyajenga.
Asi hatufanyagi kiki. Mimi sifanyi kiki, mimi sifanyi kiki.
Kuna msanii ambaye amewahi kukufuata akisema, katibu wewe, nataka unishauri kuhusu kitu fulani, nataka nitoe ngoma yangu, nataka kiki iende mjini.
Wapo. Wanakuambia kwamba nataka unisaidie, nimetoa nyimbo yangu, ni post, fanya hivi, hao wapo. Lakini sio kiki, no. Ni sehemu tu ya kushauriana, si unajua wajumbe wenyewe ndo sisi.
Makatibu wenyewe.
Simu ina mambo mengi jamani, nitaona kweli.
Naona screenshot kama zote.
Si unaona mambo haya afu yule naye mambo yake yalikuwa ya muda. Ila nitaipata, wala usiwaze, ipo. Niliitunza kama ushahidi, maana nikajua huyu mambo yake ya kunitukana tukana haya sio mazuri.
Umeshawahi kufikiria kumshtaki labda kwa matusi ambayo anakupatia?
Sijafikiria kumshtaki, ila kwa sababu alinitishia maisha ndo maana nilihifadhi.
Alitisha kukuua?
No, nitakukamata nikikutaka wewe nakupata. Sasa wewe ukapata shida ya kunipata mimi wakati mimi kila siku nipo kwenye media kama wewe ulivyoniita ulikopo unanijua. Sasa nimekuja yeye angeniita tu alafu aseme sasa alichokuwa ananitafutia nini? Maana hujui maana ya kodi. Maana yake ni vitu ambavyo havihusiani na wewe, labda ujishtukie.
Kwa hiyo kama angekuita mkutane sehemu fulani, labda kuna paling imewekwa, ungeenda?
Naenda kumsikiliza. Kwa nini siende? Dada nimekuja, abe. Ehe, niambie, we katibu umeweka kodi siri ipi? Ile uliandika nini? Nimekutaja? Hapana. Nimesema kwamba unauza vitenge? Hapana. Haya, kitu gani? Haya, pale ndo angesema. Kama ana cha kusema ambia dada asante, nafuta msawise unaondoka.
Msawise.
Yeah.
Msawise na wenyewe upo.
Si umeuona japokuwa anambia na shape yangu ngoja nisimame. Anambia
Eh bwana Zari, unaonyesha shape huku.
na shape ya nini?
We.
Ya kitimoto au nigeuke nyuma? Japokuwa sasa naogopa.
Geuka kabisa waone.
Watanichamba, hebu nione mtu kwa mbele aishi hapa hapa.
Eh bwana, mmemwona katibu wa umbea.
Cha ujinga we. Mimi naondoka bana. Si interview imetosha.
Okay. Kuna lipi la kumalizia la mwisho?
La kumalizia la mwisho, nawapenda sana. Mvumilieni wifi yetu, ndo alivyoumbwa. Kifua anacho ila kimetoboka toboka kama nyavu ya kuvulia samaki. Kwa hiyo hakiwezi kuhifadhi sana. Kifua chake kama changu tu mbea, nikipata jambo limo Instagram. Kwa hiyo mumvumilie, hakuna jipya. Kama umeambia mtoto wako ndondocha na sio ndondocha, wewe jikaze tu, kuwa na imani kwamba sisi umaskini wetu utaisha na tutakuwa matajiri siku moja zaidi yake. Aliyempa yeye ndo katunyima sie wa Tanzania, uongo.
Jana kama sio leo mapema, Kari aliposti picha ya mwanae ya Tiffah akiwa anacheka na kaandika caption ndefu pale kwamba kile ambacho alikiongea kwenye ile Insta live ni kuhusiana na nyie wa Mbeya kumtukania mtoto wake, na nataka Zari aombe msamaha. Ni kitu gani hasa unataka Zari aombe msamaha?
Aombe msamaha kwa nini adharau shule zetu? Eti kama vishule ndo nini? Wakati shule zinatoa marais na wabunge, eh? Zinatoa kina Bakhresa, japo kwa sijui alikosoma ni wapi. Eh? Kwa nini anatudharau? Aombe msamaha, tuombe radhi. Sisi tumpokea kama wifi kwa kuwa tunampenda, tutampokea kama wifi, lakini atuombe radhi. Kama vipi tuchambane tu, atuchambe sisi, anchambe mimi, katibu kama katibu, lakini sio wa Tanzania, sio vizuri, haipendezi.
Zari alisema Tiffah akija Dar es Salaam au watoto wake wakija Dar es Salaam jiji zima litazizima na wambea wote mtafute pa kwenda. Wewe mwenzetu umepanga kukimbilia wapi?
Nani akimbie? Naenda kumpokea hapo, tunamsubiri pale pale, naambia mbona umekuja kwa vindondocho, mkuja kufanya nini kwa mandondocha wewe? Pale pale naenda kumsubiri airport. Naanzaje kumkimbia? Haupo serious we.
Ila kuna kitu umeniacha kwenye mataa ujue, katibu wa umbea.
Niambie my dear.
Hiki cha huyu dada mweupe mweupe huyu ambaye yupo huko sasa hivi kohoi na kweli hatumuoni.
Na kumbe ushamjua eh? Haonekani siku hizi, siku hizi anaposti matangazo kama mimi. Jamani, maisha haya kweli hamna chenye mwanzo kukosa mwisho.
Na madanga yote amemkimbia.
Hatari sana.
Ni ana mimba au nini?
Sijui ila nasikia .com all over the body.
Usiniambie. Ukimaanisha ana vipele mwili mzima sasa hivi.
Ehe, sasa ndo sielewi.
Huyu
Mwenyewe sielewi huyu nani? Uishi hapo hapo.
huyu Wadingo.
Mimi sijui kama ni Wadingo sasa.
Katibu wewe.
Mimi huyo sasa sijui kama ni Wadingo. Mwenyewe natamani kujua kama ndo huyo Wadingo, lakini sasa sidhani kama ni sio yeye.
Anaposti sana matangazo siku hizi. Nimekuwa nikijiuliza hata mimi.
Wanaoposti matangazo wengi mbona siku hizi?
Hata yeye.
Hata nani anaposti matangazo, hujaona? Nani? Romy Jones, hujaona naye anaposti matangazo? Uliniambia unataka screenshot za Wolper.
Eh bana, hii ndo screenshot za Wolper akiwa anamtukana katibu wa umbea. Naona hapa kuna bonge la tusi, unikome. Naona unanichokonoa siku nyingi na kukwepa upo tu, unikome kahaba. Na uwezo wa kukutafuta na kukupata kama unabisha sema su. Ulisema su?
Sijaambia Su, nikamwambia dada Wolper. Nikaishia hapo hapo na komeo juu.
Hakuishia hapo, akasema au muulize Kari atakupa habari yangu. Sitaki mazoea na wanuka mikojo, afu akasonya. Nitamtafuta Kari aniambie alifanya nini na Jacqueline Wolper.
Mwenyewe na hamu kweli ya kumfuata nimuulize kilikusibu kipi ndugu yangu?
Na lakini huenda yeye labda alimwambia live. Ila mimi sijamwambia kitu.
Ulimjibu kwa upole kabisa, dada Wolper.
Dada Wolper.
Katibu, kama ulimwagiwa maji umekuwa kama tembele limekuwa juani.
Sio tembele ni mshanganga. Dada Wolper, huyu vipi? Kamtia komeo. Unajua komeo nilimtia bonge la komeo. Block ya nguvu.
Makubwa.
Na hawezi kurudia tena.
Kuna tusi hapo amelitoa bonge la tusi.
Lipi?
Hilo la juu juu.
Bye.
Asante. Nimefurahi kukuona.
Thank you.
Bwana, kwa mnaosema katibu umbea ni mbaya kama Zari au nini nini.
Hivi pua yangu kama honi ya boti. Seriously?
Huo umepiga msamba. Katibu bwana, kuna mtu simuoni na kipindi fulani alikuwa ana trend sana kwenye mitandao na vibenteni vyake. Sister Faye. Sister Faye siku hizi yuko wapi?
Yupo.
Wapi?
Analea mimba yake.
Ana mimba Sister Faye siku hizi?
Kujifungua leo au kesho.
Baba.
Baba hajulikani nadhani. Kuna mmoja anasema ni ya kwake, mara kwa nilizozisikia mimi za baba mtoto wake. Sasa hapa najiuliza ni Nay wa Mitego au ni yule mwingine alozaa naye yule mtoto mwingine?
Usiniambie ni Mitego naye alikuwa anapita kwa Sister Faye.
Kwani hujui kama amezaa naye mtoto? Upo dunia gani wewe?
Kuna mengi ananipita ise. Amezaa naye mtoto wa wangapi?
Yupo mtoto wake wa kiume. Alikuwa anamuonyesha sana, akawa anamlilia Nay wake. Sasa hapa ndo najiuliza uliza, maana Nero hana uhakika na mimba. Yeye ni kufukuzwa tu. Kila akienda yeye ni kufukuzwa. Mwanamke hadi anahama sehemu mlokuwa mnaishi pamoja, anahamia kwingine, wewe upo tu. Ukifika ondoka, umefukuzwa. Alifukuzwa hadi msibani yule jamaa. Kafukuzwa. Anang'ang'ania mimba yake. Wewe ushaambiwa sio yako, si ujikaze utulie.
Tatizo wa dada, mkiwa mna mimba, kuna muda kuna mimba huwa zinakataa watu, kuna muda mnataka ushuzi wa nini labda na nini. Uone kwamba mimba ya Faye haimtaki mshikaji.
Wakati huo nataka ushuzi sasa ndo sikutaki kabisa uondoke. Lakini sio yule Nero.
Mimba ni ya Nay kwa hiyo.
Ana hela ya kulea ile mimba yule. Ana hela yule ya kulea ile mimba. Ha? Kwa kitu gani? Saluni kafunguliwa na Fei. Alokopa na sokota dread kafunguliwa na Fei mwenyewe. Sasa hela anaitoa wapi saluni chenyewe sasa hivi akipigwa promo hela inatoka wapi? Fei kafuta picha zote. Yaani kulelewa kubaya sana. Tafuta hela ndugu yangu.
Kwa hiyo chini chini kwamba hii mimba ni ya Nay wa Mitego.
Sio anayewa mitego.
Ya nani?
Niachie umbea.
Kwa nikupe kazi.
Aje nipige ngumi mimi?
Hawezi kupiga, si unamshtaki tu, kwani tatizo liko wapi?
Hakuna. Hiyo mimba Nero anadai ni ya kwake. Lakini kwa nilizozisikia mimi ni za baba mtoto wake ambaye kazaa naye watoto fulani.
Ambaye ni Nay wa Mitego.
Sio Nay wa Mitego, yupo mwingine. Yupo mwingine alozaa naye.
Wewe unamjua?
Mimi tena nilivyo mbea. Naachaje kujua habari hapa mjini, nikugomee tu kukwambia.
Usinigomee basi tafadhali. Hem, niambie kwa niaba ya wambea wenzako huko.
Sasa hapo ni ngumu. Wewe sasa ninakupa kazi na wewe mwenyewe. Mtoe Nay wa Mitego, mwanaume mwingine alozaa na Sister Faye.
Unaniuliza mimi?
Nakuuliza wewe au wajumbe mtaa dada vua mpate jibu wenyewe.
Mimi ndo muuliza maswali lakini
Na mimi nakuuliza swali.
katibu unanionea.
Imeisha hiyo. Ila dada yenu Fei ana mnahitaje? Duduke, ana duduke tayari amelibeba pale.
Kwa la leo la kesho.
La leo la kesho. Kama unabisha mtafute kwenye interview, akikubali njoo nikupe laki.
Hana uhakika mtoto wa baba ni upi? Hajui Nilo kama ni Anilo, hajui kama ni wa Mitego.
Kale katoto kaliko nini kale? Si unajua kale katoto kalikofunga naye ndoa, ila dada naye pale aliyumba. Jamani, niondoke mimi. Kale. Lakini huwezi jua. Maana nasikia wale nao wamejaliwa.
Wamejaliwa. Naume nani? Kwa yule mtoto alidandia nani?
Kuna kingine alikuwa na nini cha kumpa Fei pale? Hakuna kingine. Ni sawa sawa na Mr. Pengo na dada Pengo.
Ambao ni nani na nani? Katibu mbona nikimbia tatizo?
Mimi naomba niondoke.
Eh bwana, huyu ni katibu wa umbea kama ambavyo unaelewa, Carrymastory tupo kwa ajili ya kukusogezea umbea wote ambao una make headline kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, kwenye kamera amesimama mwanangu Dani Mastori, na kitu ambacho nakuomba ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Carrymastory TV ili uweze kuwa kwanza kupata mastori yote ambayo yanaendelea mjini, au sio? Mpaka next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.